Wapenzi, msione kuwa ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Yesu Kristo, furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Katika kitabu hiki cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 17, jinsi unavyotuambia, ukiangalia tunaambiwa kwamba lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kumbe tukifurahi kwa sababu ya taraja letu la kuonja ushiriki. Hapa tunaambiwa unapokuwa na Yesu Kristo lazima utapata majaribu, lazima utapata misukosuko, lazima utapata mateso, lazima utapata mahangaiko hapa na pale duniani. Lakini tunaambiwa tufurahi, tunaambiwa tufurahi, tufurahi kwa kuwa imani yetu inakuwa katika kipimo, imani yetu inakuwa katika hali ya kuimarishwa. Tunaambiwa tufurahi ingawa tunateswa kwa ajili ya Yesu Kristo, ingawa tunalaumiwa kwa ajili ya Yesu, tufurahi kwa kuwa unapolaumiwa kwa ajili ya Yesu, tayari adui anakuwa ashagundua kwamba wewe ni tofauti na yeye. Adui anakuwa kashajua kwamba wewe ni tofauti na yeye. Kwa hiyo sasa anaanza kukuletea bugudhi, anaanza kukuletea mafarakano, anaanza kukuletea fujo. Na anapokuletea fujo, wewe hautakiwi kukasirika, kwa kuwa tayari ameshatambua aliyekuwepo ndani yako ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo anakuwa yeye anahofu kwamba muda wowote ataanza kupata matatizo, kwa kuwa tayari wewe upo na mkuu, upo na mwenye uweza, upo na mwenye nguvu. Kwa hiyo yale mateso kwako anapokuwa anayaleta au anapokuwa analeta majaribu yale, ni kwa sababu anakuwa shetani anakuwa na hofu. Lakini katika yale majaribu moja kwa moja kile ni kipimo cha imani yako wewe, ni kipimo cha imani kukupima wewe, kuangalia, je, utakimbia katika hayo majaribu au utaogopa katika hayo mateso au utashindwa au utakuwa na hofu au labda utabadili njia yako, utasema mimi kwa Yesu sipataki tena, kuna shida, kuna tabu, kuna mahangaiko, nataka niende tena kwa shetani, au labda utasema utatoa lawama. Kwa hiyo katika kipimo hicho tayari imani yetu inakuwa ipo katika kuimarishwa. Hii inaonyesha jinsi gani tunapaswa kuwa na imani. Imani kuwa ni kitu chenye thamani kubwa sana. Imani ni kitu chenye thamani kubwa sana. Ndio maana Mtume Petro anaanza kwa kusema, ndugu zangu, msione kama ajabu juu ya msiba ule unaowapata kama moto, ili kujaribiwa kwa imani yenu, kana kwamba ni kitu kigeni. Anataka kutuambia kuwa si kitu kigeni, bali ni cha kawaida tu.
Ni cha kawaida tu. Tunakuomba kwa wema wako utujalie uvumilivu kwa mateso tunayopata, hasa kwa ajili ya imani yetu. Tunastahimili na kuvumilia ili tuweze kufikia utukufu na ufufuo wako, tukiongozwa vyema na Roho wako Mtakatifu. Ewe Bwana, tunaomba utushikilie maisha yetu na hatua zetu zote, uziimarishe, utupe nguvu, tujalie neema yako ya ajabu, tujalie neema yako ya ajabu, ili tusije tukakengeuka na kukuacha wewe uliye kimbilio letu, bali tuone thamani ya imani yetu inayotufanya tuteseke. Tujalie neema ambayo uliwajalia wale waliotutangulia. Tunathubutu kuomba kwamba ijapotupasa kufa mashahidi wa imani yetu, kamwe tusikubali kutengwa nawe, bali tukubali hata kuonja umauti kwa ajili ya tumaini lisiloharibika ulilotuwekea la uzima kwa milele, la uzima wa milele pamoja nawe. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Roho Mtakatifu, tujalie nguvu ya kutenda mema, hasa pale tunapolaumiwa na kudhulumiwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 17 inasema, wapenzi, msione kuwa ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoshiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje?